Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafugaji wilayani Handeni mkoani Tanga wameitaka serikali kuharakisha kumaliza kesi inayohusu eneo la Malisho Mkuzi kwa kuitolea maamuzi, kwani ndio sababu ya kutokea kutoelewana wakulima na wafugaji kwa kugombea msitu huo. Wakizungumza swala hilo Mei 24 katika malisho hayo, wafugaji hao wamesema kuwa kuna kesi na miaka 2 haijatolewa hukumu kuhusu nani ni mmiliki halali wa eneo hilo.
Ninachoiomba serikali katika kesi hii ambayo imepelekwa katika mahakama ya ardhi ya kanda waiharakishe, kwa sababu tunaendelea kuteseka na tutaendelea kupoteza amani kwa ugomvi, kwa sababu eneo hili limechanganywa mashamba na malisho, kitu ambacho hakiwezekani. Na eneo hili ni eneo la malisho tu, na tayari mkuu wa wilaya alishatangaza kwamba wakulima wote wahame.
Rugana wa Kimasai Filipo Latipo amesema kuwa tatizo lililopo kwenye eneo hilo ni viongozi wakuu kuuza maeneo bila kufuata utaratibu.
Lakini hao viongozi wachache wa serikali wa kata na kijiji ndio hao wamekuja kugawa hii eneo kwa wageni na matajiri kwa sababu wanazozijua wao. Kwa hiyo hili ilikuwa ni eneo la malisho, wakaja wakazigawa wenyewe.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe, ofisa tarafa wa Magamba Boniface Deusdedit amesema eneo hilo ni halali kwa wafugaji na sio kwa wakulima.
Hili eneo lilishatengwa kwa ajili ya malisho ya mifugo, na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya alishaagiza yani ili eneo libaki la malisho tu, sio wakulima ingie kufanya kazi humu na wala sio wafugaji pia wajenge makazi yao humu, bali walete mifugo tu, sababu ni eneo la malisho.
Akizungumzia tuhuma kuhusu wao kuuza maeneo bila kufuata taratibu, Hamisi Malaji, ofisa mtendaji mtaa Mbamba, amesema
Naona si kweli, sisi hatuhusiki kuingiza wageni katika hili eneo.
hata hivyo, mtuhumiwa anadaiwa kuwakata ng'ombe hao Juma Matelwa amekanusha na kudai hahusiki na kuwafanya hivyo.
Sio kweli. Kuna kidhibiti gani?
Tuhuma.
Ndiyo tuhuma, sikatai tuhuma. Kuna shahidi gani mimi kama nimemkata?
Diwani wa kata ya Kwamagome Musa Mkombati amewataka wafugaji hao kutofanya fujo, kwani kila mmoja atapata haki yake.
Hakuna atakayeonewa. Tutafika mahali kila mtu kilicho haki yake itapatikana. Na waomba sana tulinde amani ya eneo hili ili maisha mengine yaendelee kwenda.
Ng'ombe hao wawili wanaodaiwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 2.5 wamekatwa miguu ya nyuma na mikia, ambapo wamekula mashina matatu ya mahindi katika moja ya shamba lililopo kwenye msitu huo. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.